Yangu hapa na mshiriki atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Peter Mlimahadala, nafanya kazi na Chama cha Walimu Tanzania au Tanzania Teachers Union.
Peter, unaonekana kama we ni mtu usiyeona.
Swadakta.
Umewezaje kushiriki mkutano huu na sijakuona kama una msaada wowote na umeshiriki mwanzo mpaka mwisho?
Ndugu Pasco, mimi ni mwalimu kwa taaluma na nina uwezo wa kujitegemea mimi mwenyewe kwa sababu nimefanya first degree, nimefanya masters, nimefundisha shule za sekondari, nimefundisha chuo kikuu, nimekuwa staff wa University of Manchester nikafundisha pia. Kwa hiyo ni uzoefu mkubwa.
Labda kwa haraka haraka, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana changamoto kama ya kwako ya kutoona, wanaishia kuwa ni ombaomba. Wewe umewezaje mpaka umekuwa na elimu mpaka ya chuo kikuu, mpaka sasa hivi unafundisha chuo kikuu na huku una hali ya kutoona?
Mimi nafanya kazi na Chama cha Walimu. Nimeajiriwa na Chama cha Walimu, ni mdau mkubwa wa TEN/MET. Lakini mimi kilichonifikisha hapa kwanza ni wazazi. Kwa kweli wazazi wangu walijali tangu mwanzoni nilipopoteza hali ya kuona, kwa hiyo wakanipeleka shule na nimesoma shule maalum kwa miaka miwili, nimesoma shule za mchangamano, nikafanya masomo yangu ya sekondari, O level, Mpwapwa Secondary School, A level nimesoma Mzumbe, nikajoin University of Dar es Salaam. Mara ya kwanza nikafundisha, nikarudi kufanya masters, na ndio baadaye nikaendelea na maisha mengine. Nikafanya kazi Wizara ya Kazi na maeneo mengi sana nimefanya. Kwa hiyo kwanza ni wazazi, lakini pili ni marafiki ambao pale ambapo nilikuwa nakwama wananisaidia, kwa sababu na mimi wanapata msaada kutoka kwangu wa academics. Kwa mengine yale nafahamu na mimi nawasaidia, kwa kama kwenye group discussions na nini, nimeweza kupata marafiki wengi na nimefika hapa nilipo, na hata kazini kwangu nafanya kazi vizuri, na kwa sababu Chama cha Walimu kinaajiriwa karibu 400, na mimi mwaka 2015 nilikuwa mfanyakazi bora wa Chama cha Walimu Tanzania. Nikapewa cheti changu na alikuwa Mheshimiwa Rais by then Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo ninafanya karibu kila kitu ninachotaka kufanya.
Wapenzi watazamaji, huu ni ushuhuda wa huyu ambaye tunamuona hapa. Alikuwa na changamoto ya ulemavu. Wako watu wengi wenye ulemavu, lakini wazazi ama wanawaficha ndani ama hawasaidii. Kumbe unaweza ukawa na ulemavu wa aina moja ama nyingine na bado ukawa na manufaa makubwa kwa taifa, kama mnavyomuona huyu ambaye ni mwalimu. Mwalimu, asante sana. Kama una lolote la kuambia, labda ujumbe wote kwa Watanzania.
Kwanza watoto wenye ulemavu wasifichwe, wapelekwe shuleni. Na kupata mtoto mwenye ulemavu ni changamoto, isionekane kama changamoto, ionekane kama fursa. Kwa sababu mimi jamii yangu iko proud of mimi kwa sababu nimefanya vizuri hata katika maisha. Lakini kingine ni kwamba mashirika ya kiserikali na sio ya kiserikali yajaribu kuisaidia pia serikali katika kuwapeleka, kuwapa support watoto wenye ulemavu. Kwa mfano hapa nchini elimu kwa wenye ulemavu imeanzishwa na mashirika sio ya kiserikali, mashirika ya dini, lakini baadaye serikali ikaanza ikajoin baadaye. Kwa hiyo tunahitaji support ya jamii, lakini pia mtazamo wa jamii uwe positive kwa watu wenye ulemavu, na tunaweza kufanya vizuri kama watu wengine tu kama tutapata ule msaada unaohitajika.